Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa na mengi. Viongozi wa Busia wamezungumza na pia tumezungumza na wewe na tukakubaliana leo itakuwa siku ya maombi na kutoa shukran, na tutakuwa na siku ya kuzungumza na kutekeleza mipango ya maendeleo ambayo tayari wale viongozi wamezungumzia. Nimeshukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu Moses Kuria. Vile umesema saa ingine uelewanangi na Omtatah kwa mambo ingine, mimi pia ingine nilikuwa sielewanangi na wewe. Lakini kwa hii ya kufufua uchumi na kutafuta wawekezaji na kuhakikisha kwamba we open new frontiers for Kenya to make that quantum leap, hiyo tutashikana kama chanda na pete. The things you are doing now, that is how Korea left us. That is how Malaysia left us. Na hapa Busia nimefanikiwa kupata wageni mbalimbali. Nimekuwa na Majapanese ambassador, nimekuwa na European Union ambassador, na wote wako interested na hii mpaka. Na wakikuja hapa, jambo moja ambalo huwa linawashangaza sana ni hilo jambo umesema. Sio kawaida watu wa mpaka duniani mzima kuwa na hali ya uchumi ambayo haifaidi wananchi kama hapa Busia. Na saa ingine inawapatia wasiwasi kwa sababu hii ni kama gateway ya biashara in Eastern Central. So kule wale ambassador wana report mambo hapa vile iko kwa border. Lakini sisi wenyewe ambaye tumekaa hapa iko pahali kitu ilienda wrong. Na hiyo ndio tunajaribu ku retrace. Because we saw what Korea did, we saw what Malaysia did, we saw what Singapore did. Tunaona hii kazi unajaribu kufanya. Wengine hawajaishika vizuri. Lakini mimi unajua network nilishika kitambo. Kitambo kabisa. And that's why I aligned. There is no free lunch in this world. Watu lazima tutafanya kazi. If you produce nothing and you expect to fight poverty, hiyo ni kama ile ndoto tu. You must be productive. The wealth of a country depends on the productivity of its people. And that's what you are trying to say. Tunaweza kufanya nini so that we stimulate production? Na hapa vile mmesema, ile information imekuwa, there is no use of reinventing the wheel. Raia ni yule ule tu. Hakuna raia wa county government ama ati raia wa national government. These are Kenyan citizens. So shida zile tuko nazo hapa ni kufufua uchumi. Busia hapa we have been producing nothing. Zamani tulikuwa tunatoa pamba, muhogo, njugu, hii vitu yote ilififia. Ukiangalia kwa utamaduni wetu, kulikuwa huwezi kuenda kwa boma yoyote ukose granary. Isiaki. Kwa Teso wanaita adera. Edula. Hiyo ilikuwa a must. You must have some food store somewhere. Hiyo kitu tulipoteza network pahali. Na sasa njaa imetuingilia. Uchumi imekuwa mbaya. Tumeangalia 80% of our land is good for agriculture. Ni mambo kidogo tu hii tunafanya na KALRO kuangalia vitu ya acidity, kupima nini. Lakini hiyo mambo tumesema kwamba sisi tuta grow edible crops, edible oil crops, njugu, simsim, soybean, palm oil. Hiyo tuko aligned. Na tumefanya feasibility study wenyewe, tumetumia hiyo karatasi na hii mambo yote rais yako nayo na wewe uko nayo. Na hata Mang'eni Susan ako nayo. Hiyo feasibility study tulifanya. Na tumejua tu tukifanya hiyo vitu peke yake 10 billion shillings zitaingia hapa from nothing. Tuko na statistics kila kitu. So ni jukumu letu, na nimeambia viongozi wetu MCAs wako hapa, that in each we must have ward-based economic recovery program. Kutoka kwa ward tukipanda na tusaidiane, na tutatoa watu wengi sana kwa ufukara. Juzi, last week, Mheshimiwa Rais, Tulikuwa tukuwe na mkutano Nairobi ya kaunti zile zinakuza pamba, na ukaahirisha kidogo, lakini najua itakuja because we are ready. Tumeanza kuweka watu kwa cooperatives through the wards so that we fund them through that process. Tumeongea na wewe, nilikuwa na wewe ukiwa hapa Siaya. Ulitoka Homa Bay ukaingia Migori, ukafika Siaya hapa ukanichenga. Haukukuja huku. Tukakuwa na wewe hapa tu Siaya. Ukasema utaleta matinga kwa Orengo nini? Nikamwambia naye Busia namna gani? So ingawaje leo hiyo ulikuwa umeenda mkutano ya maendeleo. Tukatoka na wewe hapo tukaenda Kisumu, tukakaa hapo kidogo ukiongea mambo ya maendeleo. Nikakwambia hata Busia unajua tuko hapa kwa kona. Ukuje pia tuongee maendeleo. Leo tumekuja mambo ya Thanksgiving and you have given us a promise and I know you mean it that you will now come when we are implementing these programs ambao zimezungumziwa. I don't want to repeat because najua utazungumza. All the way, our ambition is to make Busia the biggest rice producer in Kenya. Kutoka huko Budalangi tukikuja. And it is going to happen. Na wewe unajua hiyo mipango. Because there is almost 20,000 acres if we do that project very well. Tutakuwa tume add almost 20 billion shillings in the economy of Budalangi kuliko hii milioni 800 ambayo mchele inatoa. So tukiongeza na hii ingine tutakuwa tunaendelea sawa. Mambo ya infrastructure hawa wamezungumza. I don't want to belabor. Hii barabara yako umeiona mwenyewe kutoka kwa hewa. We want it to be a gateway vile tumeelezwa hapa. So that these people, these visitors who also come here, hii puzzle ni ya kwamba why is Busia poor? And yet Busia was not in that league. Wakati wa babu zetu hatukukuwa kwa hiyo league. We were producing things, they were educating their children, they were doing so many things. So hii generation haiwezi kupoteza network. Na vile wewe uko na bidii, na mimi na wewe unajua hii siasa ndio saa ingine tunachengananga tu hivi na hivi. Lakini at personal level we have no issues. So tunasemanga tu wewe shika njia yako, saa ingine hivi, lakini tunapatana. Nao wewe ni president na Otuoma ni governor. Sasa iko barrier ingine hapo. Sisi serikali lazima ziunganishwe, county government na national government, na tufanye kazi. Ama wananchi mnataka namna gani? Si mnataka hiyo maneno? Otuoma anaongoza county government of Busia. His Excellency Dr. Ruto national government. Si basi atuletee ile vitu ya national government na Otuoma aongezee za county na Busia i take off. Ama iko kitu ingine? Si iko namna hiyo? Mheshimiwa, najua muda ni mdogo na tutakupatia write up. Na wananchi msiwe na wasiwasi kwamba sijaguza kila kitu. Lakini nataka kuzungumzia swala la bodaboda. Hii Busia, jina bodaboda ilitoka hapa Busia. We are the originators of this business. Tulianza na baiskeli mpaka sasa tukaenda motorbike. But there is something wrong with the way that economy is structured. Hapa Busia we have almost 40,000 bodaboda. Ukiangalia on average kwa siku mtu ana generate 1,000 shillings ambayo ina rotate. Ingine itaenda kulipa mkopo, ingine labda ilipe mwenye pikipiki, ingine mafuta, ingine wagawane. 1,000. So times 40,000 people, there's 40 million that rotates in this economy in boda boda industry per day. Ukienda kwa mwezi times 30 is almost 1.2 billion. Lakini hiyo pesa haionekani. Haisaidii watu wa bodaboda, haisaidii the economy because of the way that thing is structured. Na wewe umejua ile shida pahali iko. Iko mashylock hapo katikati ambao tunataka tung'oe hii pesa iende kwa hii vijana ya bodaboda so that they can take care of their families. We must come up with an economic structure that supports that because that's a lot of money. It is almost 12, 14 billion shillings per year, but you cannot see it in the economy. Now that's why I like sometimes my brother Kuria by thinking outside the box. Na mimi pia nimetembea hizo nchi unaendanga. So I'm very much aware that if you just continue doing these normal things, we will not sort out our problems. We must step outside the box to solve our problems. And Your Excellency, we are going to support you. Hii maneno mingi cannot grow us, cannot get rid of our problems. And there is no enmity. We must reason together as Kenyans. It is a democratic system we accepted and we must just respect it. Kwa sababu ukienda China wako na mtindo yao. Ukienda Russia wako na mtindo yao.
Hii ndio mtindo yetu ya Kenya, hatuwezi adopt ingine, so we must just respect it that once politics is over, we put our energy to do those things that we said we want to do. Because governments exist for the best welfare of society. But governments don't just exist for the sake. And I think that's the oath we normally take when we take office. Me as Otuoma as an individual, naweza kuwa na maoni yangu tofauti. But Otuoma as a governor, I owe fidelity to the constitution and the rule of law. And we must respect it. Kama mimi nimetambuliwa ni governor, mpaka tu nitatambua wengine. Nitasema Mercy ndio MP ya Teso South. My brother Waluke huyu tumekuwa na yeye hata pia iko sawa. Na hii vitu isitugawanye. Hata rais, mimi nikianza siasa tulikuwa na yeye kwa ODM. Unakumbuka Mheshimiwa Rais? Lakini tukakuja mambo ikageuka, wewe ukaniambia wewe baki hapo, bado network yako bado inashika hapo. Wacha mimi nijipange. Nakumbuka in 2017 saa ile nilikuwa kwa category ya mandugu zangu wako hapa. Unakumbuka tulikuwa tunafuata wewe kila mahali. Ndio sura usisahau. Ndio ukanikumbuka kidogo ukaniambia wewe shikilia hapo. Na tukasema sasa ona wewe. Wewe ni raia na mimi ni deputy president. Na nikasema ndio hivyo tu, ndio hali ya siasa. Nikavumilia miaka hiyo 5, ndugu yangu Ojaamong akaendelea. Kukuja hii 2022 network ikashika. Sasa mimi nikawa governor na wewe ukawa president. Sasa kwa nini tusifanye kazi pamoja? Si network imeshikana? Na tusaidie watu wetu. Ya mwisho rais, na watu wameniambia vitu mingi, mambo ya Mulwanda, mambo ya hiyo Angololo Dam, hii link road ya Mulwanda ile ya zamani unaikumbuka, tulienda huko. Hii ya kutoka Matayos mpaka Mulwanda, daraja ya kuunganisha Uganda. Hizo zote nafikiria uko nazo. Ni kwa sababu ya muda na umetuambia utatupa siku ya maendeleo. So msifikirie ati sijasema hizo vitu, ako nazo na hiyo memorandum. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, sasa ile tunaongea hii mambo yote, nataka kuomba hivi. Najua utakuja, lakini mimi nataka kuomba madaraka ijayo tufanyie hapa Busia. Naomba the next Madaraka Day celebration tufanyie hapa Busia. Haya, tuende kazi, tupange hiyo maneno. At least let's have a national holiday. Na wakati huo tutakuwa tunakuja kuonesha watu kwamba hizi vitu tulikuwa tunazungumza sio sarakasi. Ni kazi inakuwa imefanyika. Inajua kuna mambo utasema hapa nini imeanza. So mimi naomba hiyo, that let us have a national celebration hapa Busia. Na siku hiyo tuta showcase how Busia looks like. With those very many remarks, nafikiria choir, prepare yourself to welcome His Excellency the President of the Republic of Kenya. Choir, weka chorus ya kumkaribisha Rais.